Daima na milele. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu, nitachukua muda mfupi sana kama mtoto wa nyumbani na rafiki wa huyu Father kusema pole sana kufuatia kifo chake kule Tot. Kiza kwa makini sana about 2 days ago, and you made a very fundamental.
Lakini ongebolbolchigei biikab gaa. Angen ale
Kwa hiyo our belief, it is our prayer kwamba asante Baba Askofu wa diocese, uongozi wa diocese.
Bishop Kimenyit, asomin Bishop ko baba nebo diocese. Memiten biikab Merkwete. Negen mission in God. It is painful. It is painful. DIG, IG, DIG, we an extra mile kwa lakwetab gaa. We are kenyoru ak ile lakwetab gaa. We are kenyoru ak ile we an extra mile. Biikab emet, biikab Tot. Keborye setani okoso biikab gaa. Ongeborye setani kebunu barak ak kebunu ng'weny ak kebunu beek. Amaiwo asome akot ane Baba Askofu kiawe the year 2007 for 2 months. It is not a place for any biikab gaa. Amun ale ngwan akona siasa ng'alek kamotomwoe, lakini kamwa amwa asimutai kele kikimwa kele kiborye serikali maboraet ko lazima keborye kanisa. Somin nguno viongozi chebo Kerio Valley, Mheshimiwa Oscar Sudi, angen ale kiabit ambassador nebo ng'alekab kalyet eng Kerio Valley. Mechokan kot komutai kakonamech aibu kele kiib ko kandoindet nebo kutit nekindochin Kenya. Kwalien eng Tot Governors, wabunge, kiboe ongealach kunon biik chemi Kerio Valley. Kealakune Keiyo, kealakune Nandi, kealakune Pokot. Koteta. Kongoi mising Mungu Kamuktaindet.
Aya, kongoi Emmanuel. Akalen kongoi kanisa, alen kongoi Bishop.
Kongoi mising Mungu Kamuktaindet.
Aya, kongoi Emmanuel. Akalen kongoi kanisa, alen kongoi Bishop Kimengich, Bishop Lelei. Kilen kongoi boisiet nekiyoe. Kong'ete alen Bishop Korir nekindochi ng'alekab amani eng emonindo bo Kerio Valley. Ketesetai ketui serikali ketieme ak kekochi boisionik chemiachen simutai kotestai lagokyok chebunu Merkwete, lagokyok chebunu Pokot, lagokyok chebunu Tugen konai kole ngeba sukul ak kesoman Ko investment nebo mutai. Ko notok mameche kotatesyi kiy age, lakini amoche akonok assurance tugul kakomwa DIG kole kitesetai keboisie serikali keker kele biik tugul chekiyai ng'oliondonotok ko mutai kenyoru sikotuiyo ak ng'atutietab emoni. Mameche atesyi kiy age. May the Almighty God rest the soul of Father Alois in eternal peace. Asanteni sana.
Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Baba Askofu na mtoto wako, wazazi wetu wawili, baba na mama, mapadri, masisters na brothers ambao wako hapa, pamoja na viongozi wote ambao wako hapa aina mbalimbali. Kwanza chamgei, kwa niaba ya familia yangu, pamoja na wazee kutoka upande wa CMA wa Turbo walinituma, pamoja na wazee na Wakristo kutoka Chepterit, pamoja na shule yetu ya St. Joseph Chepterit, tunasema pole pole Baba Askofu, pole mzee pamoja na jamaa, pole mapadri wetu wote. Nafikiri sitachukua muda, nilipewa dakika moja, lakini kwa sababu mimi ni mzee, nafikiri nitachukua dakika tatu tu ya uzee wangu, pengine na ile kitu ambayo nafikiri najua namna ya kucontrol, kwa sababu nilikuwa mkuu wa majeshi ya nchi kavu. Tunasema pole. Na kwanza nafikiri kama gavana wa Elgeyo Marakwet yuko hapa, pongezi, pongezi gavana, Mheshimiwa gavana, that is the way. Ukitaka kumaliza banditry lazima kuwa na development pamoja of course na jeshi, whether jeshi la of course armed forces or defense forces pamoja na police forces. Na ile kitu ambayo ilitendeka, the best thing sasa, namna Baba Askofu umekuwa kusema, the truth must be told. Nafikiri mkuu wa polisi ulipo hapa, lazima the truth must be told. Lazima ile mtu ambaye alihusika aende kotini, lazima aende kotini bila kuficha, lazima aende kotini. Alafu hiyo sasa, hiyo mambo ya banditry, wengine saa ingine uliza wazee, tunajua how to tackle. And advice yetu, I don't want you to pay me anything, takuja tu kueleza nini, kwa sababu nilisomea Amerika na walikuwa wanauliza wale ambao kama mtu alikuwa mkuu wa jeshi anauliza mwenzake namna angefikiria, kwa sababu ultimately decision ni yenu, but advice naweza kutoka kwetu, but otherwise tunasema tunatakia Mwenyezi Mungu akae na Father Alois pale mbinguni mpaka wakati tutafika kule tutakutana pamoja. Otherwise, asanteni na Mungu awe nasi. Asante.
Asante. Wacha nichukue hii nafasi nimwalike Mheshimiwa Henry Kosgei, baba ambaye tunamheshimu, tunampenda, amekuwa waziri, amekuwa mbunge, hata yeye amezalisha hii shule.
Asanteni, asanteni sasa. Sawa sawa. Your Excellency the Governor, wa Nandi, wa Uasin Gishu, wa Elgeyo Marakwet, wajumbe, maseneta, DRG, pamoja na Bishop, na auxiliary Bishop, mapadri wetu, Wakristo wenzangu, tumsifu Yesu Kristo daima na milele. God is good and all the time. That is his nature. That is his nature. Unakuja na virimbi. Kwanza nataka kutuma rambirambi zangu kuanzia bishop wetu, auxiliary bishop na mapadri wote kwa kupoteza Father Alois, kijana ambaye tulikuwa na matumaini sana na yeye. Ya pili ni kwa familia. Nimemwona mama hapa na jana nilimwona kule Eldoret, tukamwambia sisi watu wa Nairobi, wapi Robert, huyu Joseph, sisi wa Nairobi tutatembelea kwao. Poleni kwa familia kwa jumla, wale wako London na wale hapa wako hapa, na poleni kwa watu wa Marakwet, gavana yuko hapa. Poleni kwa watu kule, tunajua kazi Father alikuwa anafanya. Pole watu wa nyumbani hapa, hasa watu wa Resource. Mimi ni kijana wa hapa, mimi ameniita mzee, ndio maana kubali kuwa mzee. Kiatu aliita na sigira, kwa hivyo mimi ni kijana wa hapa. Sasa huyu father ameserve hapa St. John's Beilat hapa. Kama hiyo parish hapa Beilat St. John's alikuwa anajulikana kwa kuimba kwake, kwa kushukuru Mwenyezi Mungu na yale yote. He believed message kila wakati, kila wakati kwa Wakristo. Kwa hiyo
Kwa bishop wetu na fathers wetu wote, Wakristo wote, wa Catholic na Wakristo wetu wote na watu wote wa Kenya. Kwa niaba yangu, kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya watu wa Kapseret, kwa niaba ya marafiki wengi wa Alois, nikiwa mmoja wao, nataka niseme pole sana. Tumekuja hapa kuomboleza kifo ya Father, na niliona Bishop ukiongea kule Marakwet uliongea uzito sana, na nataka nikuambie Bishop, pole sana, kwa sababu najua ulituma Father Alois kwenda kule kwa sababu alikuwa bado ni kijana mdogo, unaweza kufanya kazi nyingi sana kule, lakini kwa sababu ya watu walikuwa beyond repair. Nimesikia watu wengi wakiongea hapa. Mimi mwenyewe nilichukua jukumu, nilienda nikafanya peace kule kati ya Marakwet na Pokot, mpaka tukaandika peace agreement na tukasaini.
Na itakuwa ni boost. Lakini mnajua zamani walikuwa wanasema ati wezi wa ng'ombe wanatoka Pokot, wakora wa ng'ombe wanatoka Pokot. Lakini nilienda kule na nikagundua ya kwamba watu wa Pokot, watu wa Elgeyo Marakwet, watu wa Baringo, hiyo kaunti yote ni watu wazuri. Wale watu tulipata ni wakora, walikuwa bado wanaiba ng'ombe zamani. Fika mahali wakaanza kuua.
Pongezi kwanza. For the first time, polisi wetu, jeshi, polisi na wale wengine wote wameshikana for the first time. Hii kuwa Father Alois sio aliua Father Alois ni makosa, ni kwa sababu alikuwa amekuwa cornered. Wamezuiwa kuiba ng'ombe, wamezuiwa kuiba kuumiza watu wale wengine, sasa wakarudi sasa uchokozi.
Na unajua mtu wa IG msichana wale watu wanajulikana na maneno ya kutibu, mimi siko hapo, mimi niko kwa namba. Watu watembee waende penye watu wengine walienda huko, kwa sababu mimi nasema mimi hatuwezi kuja hapa kupoteza wakati kuzika father mwenye alikuwa anahubiria wengine waende mbinguni, ili mambo ya maendeleo ya barabara na ujenzi wa shule na mambo mengine, lakini ni mtu na mambo mengine, lakini ni mtu anayehubiri tumaini wa Mungu utawa kwa barabara chito na watu mtu ko dunia hii mambo ile ya wewe wewe ambao mambo ya kila mtu yule.
Omba kura na sera, ongea mambo unaweza ongea, lakini usitukumbushe mambo ya vita. Leo tuko hapa kutukimzika Pastor Father Alois. Na ile ya kutibu mababa leo.
Hasara kubwa sana kwa kumpoteza Father Alois, sababu alikuwa patron wa shule na hatukujua ya kwamba kumbe hiyo ilikuwa siku yake ya mwisho kusherehekea na sisi.
Tumsifu Yesu Kristo. Kiwete patirinik chok, lakini mabendi patirinik sahi akoi lakini mabendi patirinik sahi akoi kinaisuan kele mi peace, aisuan kele mi peace olin bo Pokot ak Elgeyo Marakwet County, olin bo Pokot ak Elgeyo Marakwet County. It is as simple as that. Kama serikali tufungue hiyo sehemu kwa maendeleo na barabara, ndio watu wetu huko sehemu ikifunguka, ndio hii ukosefu wa usalama utaweza kuishi. Na mimi nataka niseme hivi, ndugu yangu mmoja ameongea hapa. It is very unfortunate that the person in charge of security, waziri anatoka pale Elgeyo Marakwet, but they say charity begins at home. If you cannot fix the security from your home, how can you fix the security of the country? We must be honest about ourselves. Na you cannot come here na uambie sisi hatunajua kwenye kila mtu analala. The question we ask them, take a walk. We have so many young, take a walk. We have so many young people and Kenyans who are willing to secure this country going into the future. Na ile ni mwa na kuongelea jambo hilo la Kenya. So kama na mwana kama kwa mimi kwa ndio ako mtu kemeche kalyet ko kalyet kityo.
Kumpatia ndugu yangu
Sisi wote wamefukuza hata saa hizi they are winning because they want to chase the time. The guys they are chasing our freeze na wananchi uliki hala kama wananchi bana. Bichu otinye 47 ak 47 kotinye 30 bullets. Kotinye nafasi leo kotinye 60 bullets. Tunamwambia asafiri salama. Mtu msimu ngobora kutaya au.
Asante Gavana Wesley. We can confirm huyu gavana ameng'ang'ana na hii maneno sana. Hata nilipofika huko mimi nilienda nikiwa na hasira kubwa, nilipokutana na some of the leaders katika sehemu hiyo. I could tell they were feeling. Na sasa ni kazi nafanya. Wacha nimkaribishe gavana jirani wetu, Gavana Chelilim Daktari, karibu.
Asante sana gavana mwenzangu, jamii ya ndugu wetu Alois, wazazi na relatives ndio hapa, viongozi wetu hapa, gavana wa Nandi, gavana wa Elgeyo Marakwet, waheshimiwa wajumbe, waheshimiwa CS wa zamani Mzee Henry Kosgei na wengine, na sisi wote ambao tumekuja kuomboleza siku ya leo. Tumsifu Yesu Kristo. Na jambo ni Katoliki, lazima ukae kama Katoliki. Au baba na kwenye sasa tumsifu Yesu Kristo, hapo tulimwokoa. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Ni Uasin Gishu, serikali ya gatuzi kusema pole sana. Wakati tulisikia hii habari, mimi pia niliathirika. Na unajua bishop mwenyewe headquarters yake ya diocese ya Katoliki kule Eldoret ni Eldoret. Na nataka niseme sasa kwa huzuni ambayo inafunika sura ya kila mtu, sura ya kila mtu. Na hata hapa leo tunaongea Bishop, by the time this, mbona huyu alikufa? Kila kitu kuna sababu. Hata ya Yesu tuambie serikali tunangoja nani? Serikali ni yetu. Kimwae linenyo serikali, kimwae linenyo DIG, kimwae linenyo yenyewe. Nataka niseme hatutangoja mtu. Tafadhali, kama watu wanajulikana kwa manyuzi, na hao watu wanataka kungoja tu kwamba mtu ameshikwa ama amepata ile alikuwa anatafuta. Na sisi kama viongozi tunasema tutaendelea kuhubiri amani. Uliona tangu juzi tumetembea na gavana wenu na gavana wa Elgeyo Marakwet tukihakikisha kwamba ile amani inakaa katika. Amune ngutuyanna kitu. Amu kwa hiyo keboishe ng'olyotab Jehova itetea shetani. Umi kotinyoni kele Father Godians. Nekata kotinyoni kotinyoni. Uyu lakini wanasiasa. Ate wanasiasa ni sura ya moyo kimoe wiki. Ameja ale kotinyoni moiwe. Otinye Jehova akotinye Yesu. Oteteni so katuchale ongetete kibagenge. Kang'alal kotab Kosgei kong'alal Augustine Cheruiyot. Ngetebe kutu mashauri sikokile ketinye kibagenge. Kongoi missing Jehova.
Asante Gavana Chelilim kwa kuleta pole kutoka Uasin Gishu. Msimamo na jamii. Imewagusa watu wengi na viongozi wengi wameweza kusema pole na jamii wengi, na sisi wote na wakuweza kufika siku ya leo. Daktari kutoka Australia amesema pole. Senators wetu, Senator Mandago kutoka Uasin Gishu alipata nafasi kuja kwa familia nyumbani, alisaidiana na sisi na pia yeye amesema pole. Pia pokea pole kutoka kwa Head of Public Service Murkomen. Yeye alipata nafasi ya kuja mpaka kwa familia hapa, yeye akasema pole. Yeye anasaidiana na timu ya security katika ile conversation kule. Waziri Kipchumba Murkomen alikuwa na sisi, lakini ametuma pole zake, na najua alikutana na familia wote, family wenyewe na hii ulilo kwa hivyo nitakuwa na maneno mawili. Bandits hawa pale Kerio Valley wamefikia mapato. Hii kifo cha Father Alois Bett tumeweza kujua, lakini sisi tumejua.
Nitaomba kwamba wale ambao wako nyuma ya altari tafadhali tusonge, alafu mapaparazzi wetu wote, all media, simame kando pale mnapowaashiria mkono wangu wa kuume, all media houses, na tutaavoid ku criss cross hapa mbele tafadhali, tuweze kuwa pale.
Kufa katika zika baada ya taabu zao, kwa maana matendo yao yanafuatana nao. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Na
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo, malaika na watakatifu wote. Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohana. Wakati ule Yesu aliwaambia wafuasi wake, mioyo yenu isihangaike. Mnasadiki Mungu, nisadikini mimi pia. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo, je, ningaliwaambia kwamba ninakwenda kuwatengenezea mahali? Baada ya kwenda kuwatengenezea mahali, nitakuja tena kuwachukua kwangu, mpate kuwepo nilipo mimi. Na mwaijua njia niendako. Tomaso akamwambia, Bwana, hata uendako hatujui, basi twaijuaje njia? Mimi ndimi njia na ukweli na uzima. Hakuna ajaye kwa Baba ila kwa njia. Injili ya Bwana.
Baba Askofu Dominic na askofu ambaye amekuja kuomboleza kutoka Lodwar, Askofu Odinga kutoka Kitale na askofu mstaafu kutoka Kitale, na wote ambao wako hapa hivi, watawa wetu, mashemasi, viongozi mbalimbali ambao wamekuja kuja, na hasa wazazi wa padri wetu mwenda zake Aloysius. Wote tumsifu padri ambaye amekuwa mtumishi wa Mungu, padri aliyekuwa mtiifu, rafiki wake, jamaa wake, wote ambao kwa njia nyingine amekuzwa na maisha yake. Kwa hivyo tumekuja kutoa heshima zetu, na tukipata ujumbe, sisi wote tulishtushwa, tulitamaushwa, hata kwa kupitia kwa mazungumzo ambayo nazungumza sasa hivi, kwamba Mungu anakuuliza kwa nini, lakini hakuna mtu anatupa swali, hakuna. Lakini unajua wakati mwingine ukijiuliza maswali hayo, yaani leo kiko na sisi ndugu yetu baadhi amekuwa senior, amekuwa chaplain wa Marakwet Boys, na baba askofu alimtuma kule Tot kwa sababu kulingana
Yake ambaye aliweza kufuta watu na ikaonekana kwamba na alifanya tena nikiwa upande ule Mungu hajakaribia huko sana, kwa sababu ya vita ni maisha. Kwa hivyo sisi wote tuko kinyume huu kwa mshtuko kubwa, lakini licha haya yote, kwa kwanza kufika huku, na walikuwa na hamu ama lengo la kumuokoa au kuokoa maisha ya Padre Alois. Kiepiti kidogo baadaye. Nashukuru akina Father Barasa ambaye alimpatia sakramenti mpaka wagonjwa, sakramenti kumsindikiza yeye katika ufalme wa mbinguni, na natumai pia ya kitubio. Kuna watu wengi ambao walihusika. Watu wa kwanza waliofika pale, nashukuru kama ni wa Elgeyo Marakwet, Bwana Wesley ambaye ako hapa nasi, na Wakristo kutoka, kuna Wakristo wengi pia wametoka Elgeyo Marakwet na hasa Kerio Valley, mahali ambapo padri wetu alifanya kazi. Mapadri waliokuwa pale na walisaidia hasa ama baadaye tukapata simu nyingi, watu wakitupigia simu, wageni wengi kutoka Elgeyo Marakwet, serikali katuzi ya Nandi na Uasin Gishu. Nashukuru kwa sababu governors wako hapa wengi na viongozi ambao pia wamekuja kutoka katika serikali zao za katuzi na viongozi wa tabaka mbalimbali. Clean Wote Bishop Dominic, Sigik ak Diocese nebo Eldoret. Kwa nguni mpaka sasa hivi imefika basi siku ya mwisho ya kumba burudani tangu siku ile karibu 12. So lakini sasa ni wakati, it is time to let it go. Imefika wakati wa kutulia na kukubali yaliyotokea. It is time to turn to God. Yaani kasarta nekitokyingei Kiptalel. It is time to surrender. Kawet kasarta nekitokyingei Kiptalel. Nemawa kole kotekiimgei mising, kebirtogei mising, ngang'wan kobestos korotik, ko ite kasarta nekilen ung'utik ak kechamdaen. Wa kusadiki kwa Mungu ni wakati kuamini kwa ufufuko. Sasa ni vizuri tuanze kutafakari juu ya maisha yetu hapa duniani. Kuna wimbo ambao nitaomba wanakwaya niimbie kidogo. Sisi wote tunafahamu wimbo. Sijui unasema moyo wangu funguka, iye iye, moyo wangu funguka. Unajua sikuimba sana, mnaweza kuniambia kusaidia kuimba. Na sisi wote tuimbe kama tunasadia kwa Mungu.
Fungua moyo wako, tuliza, tuliza. Ikaikai muguleldo. Muguleldo. Akitach Kiptayat. Injili ya Mtakatifu Mathayo mlango wa 6:21 inatuambia kwamba weka hazina yako, weka hazina katika. Yesu alikuwa anahubiria wanafunzi wake, na kutoka hapo mlango wa 6, lakini hii ilikuwa ya muhimu. Put your treasure where your heart is, because where your treasure is, there your heart will be. Yesu alikuwa anahubiria na kuwazungumzia wanafunzi wake, na akaeleza kwamba ni vizuri kuchagua mambo yaliyo muhimu katika maisha yako. What are your priorities? Ne tuguk chebo komonut inye? Isobe? Ne? Tos ichome ng'wenduni mising? Ichome ng'wenduni mising? Do you love power? Tos ichome mbarenik? Indoi ekaisiek 50, atya icheng 100, icheng 1000, icheng 200. Tos ichome noton? Miano komelel tisindet Aloysius Arap Mani kokitiegei Kiptolei. Kiiyan inendet, kimetachigei inendet. Indeed, Father Alois invested in his relationship and service to God. He surrendered himself to him. Na katika kazi yake hakupakua watu, alipenda wote, wadogo kwa wakubwa, vijana na wazee. Na ukiona kwamba alikuwa mtu wa TikTok, alikuwa mtu wa Facebook, platform nyingi, ninadhani ya kwamba kati ya watu wengi ambao wako hapa hivi ni mashabiki wake. Alijaribu kueleza kazi anayofanya, alionyesha vile anavyohubiri, anavyotembea, amekuwa wapi. Kwa hivyo Father Alois aliweka hazina yake kwa Mungu. Alipopelekwa kule Marakwet Boys, alifuta vijana, akaenda kampuni shule ile ambayo ilikuwa imeinuka, akahamisha, hata akaenda mpaka Chepturugu katika shule ya msingi, na alipendwa kweli. Alishirikiana na vijana, alishirikiana na walimu, alishirikiana na ndugu zake mapadri. Father Alois alikuwa mtu mmoja angeingia mahali huku kama ningekuwa nimenyamaza, hata classmates wake atawaeleza, atasema jambo muweze kucheka. He knew how to strike. Kwa hivyo maisha yake ilikuwa ni ya Mungu, nguvu zake zote, fikra zake zote, mali yake yote kwa ujumbe wa Kristo. Na kwamba wakati mmoja alipokuwa kule Tot, Kuna wakati ambapo rais alikuwa pale, does this work, we are here to preach the gospel, to disarm the mind as well as to disarm the heart. That's a very strong statement. We are there to disarm the mind and we are there to disarm the heart. Pengine kwa maoni yake aliona kwamba pengine serikali wanatumia nguvu, ndio, lakini pia akasema sehemu yetu tujaribu kuwazungumzia angalau wageuze maisha yao, na pia wawe na amani, wahubiri amani. Na asubuhi alipokuwa tu, basi kama kawaida tunaambiwa alienda jumuiya, alienda kukutana watu wake, kwa sababu alikuwa anafanya kazi ya baba yake, alikuwa anatii amri ya baba yake, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wafuasi wangu na kuwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Alikuwa anatimiza ujumbe huo. Na baada ya kazi yake basi tunaona kwamba kwa wale ambao mlimuona, kulikuwa nafasi ambayo alikuwa anazungumza na watoto, anasimama nyuma ya nyumba ya nyasi, anazungumza na watoto. Na hata wakati mmoja kwenye nos ndio anazungumza na yule mama mzee, unajua alikuwa amepeleka zawadi, hakutarajia apewe, alikuwa amepeleka zawadi na kama huyo kidogo nani wanazungumza, alafu sasa tunaletea sukari, alafu chakula iwe tamu, sema tamu. Kwa hiyo akasema nini? Basi akasema alafu ya safi, sema safi, akasema safi. Alafu ya safi, sema safi, akasema safi. Wamecheka, wamecheka. Lakini pia unaona kwamba pia kwa parokia, nafikiri watu walikuwa kwa parokia, nafikiri watu walikuwa kwa parokia, nafikiri watu walikuwa wanangojea kwamba atakavyokuja. Basi kama sio ngotestare kwa kanisa lili ilimeita
Ng'olyo neuno kelen kikas ng'o, kiker ng'o, amu nekiai ak nekiker akokas akosis ko makararan. So hao wahalifu wajulikane, hao wahalifu.
kama atorireni joto ni askari walienda wakapigana. Sasa kuna askari mmoja alipigwa, walienda wakapigana. Sasa kuna askari mmoja alipigwa mikono, akapigwa miguu. Sasa wale warafiki wake nimempoteza. Sasa yule askari akanyamaza, akaangalia daktari, basi baadaye akasema, mimi sijapoteza mikono yangu, sijapoteza miguu yangu, lakini nimepeana kwa ajili ya nchi yangu. I have killed for the sake of my country. So I am victorious. So, in the eyes of those who killed Alois, they may think that he died, but he's alive. They think that his mission will end, Is not his, ni ya Mungu. Kale mabet kiy, mabet kiy. Amu alis mambe mambe. Kole mabet kiy. Kole kokoito kokotinyu kokoitogei akobo emenyu. Ko kingotepche kibar kole kakebar Alois. Sabe Alois. Au kingoreyeki hapa so kakoro Alois. Lakini kumechi kibwatyi kora kwa sababu barua ya pili inatuambia hivi. Sasa hii inahusu Wakristo, sisi Wakristo, inahusu sisi pia mapadri, maaskofu. Mtakatifu raha za Injili haitoki kwetu, haitoki kwetu, kwa sababu anasema ikuwe kwa udongo ni yetu, ili ijulikane wazi kwamba uwezo huu wa ajabu ya kushuhudia Kristo unatoka kwa Mungu wala si kwetu. Twataabika na kila upande, lakini hatuangamizwi. Twaona wasiwasi ama tunao wasiwasi, lakini hatukati tamaa. Twateswa, lakini hatuachwi na Mungu. Twatupa ama tutatupa chini, hatupani, hatuponi. Hayo ni maneno ya Mtakatifu Paulo. Yaani wale wale ole mi cheptagel, ngo kimnatengung ole mi cheptagel, wale kikolilech eng komoswek tugul. Kidai ngap tarakelusi ako mabutwech kamanut. Amu boisiet nekiyoe komelen boisiet neng'o ko cheptagel. Kasit nobo kanisiek. Kwa hivyo kakase biik alak kolen, kakase biik alak kolen matiliot kabiri chebo ano ngosisye kale matiliot kabiri chebo ano koba olin bo Kerio Valley atebena biikab gaa kitun ngoba murenik luget kebendi konyil agenge kityo akole komeche kosuo kisakto ngoba biik alak kolech kibwoti alak makoba alake, lakini luget kotesetai akoi itepye kurgat siam ne, itepye kurgat angos ngitebi kurgat nemasomani saini, ngitebi kurgat ile makamdoi ko boisieng'ung nguni kone ngoro ng'olyong'ung ole mi cheptolet ako boisiet neyoe komami kimeche ing'ololi biik kole ng'olondoi iamdoi iamdoi ibune oret ibetwetyi oret nekotindoi ikotoi ako ndami sukutab take courage. Askofu Dominic jana alizitumia neno hilo na pia ningependa kutumia. Take courage. Take courage. The work you're doing ni kazi.
Alikuwa nilipokuwa namuuliza yeye wakati tulisema kwamba tutafute mtu kupeleka kule chini aende Tot. So askofu akaniambia nizungumze na yeye, na nikazungumza naye kwa kweli, nikamwita. Alikuwa kijana mchangamfu mzuri sana. Nitakumbuka kwamba yeye ndio aliimba sana wakati nilipotangaza kwa askofu, aliimba sana, aliimba sana. Kwa hiyo nikamzungumzia yeye. Sasa akasema, askofu, si mbaya, lakini si unajua gari yangu ni ndogo kwanza, ya pili sijui kama kuna nyumba, sijui kuna nini. Akasema nitaenda, bora nimsaidie. Yaani kusaidia kivipi? Kifedha, kusaidia kivipi? Kwa gari, kusaidia kivipi? Kumtembelea na kukaa naye. Na akaenda kwa uaminifu. He did not question. Aliitikia wito wa Mungu. Ndio maana siku ya leo tunaambia kwamba msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu huharibu, hata wevi huvunja na kuiba. Lakini jiwekeni hazina mbinguni, mahali ambapo nondo na kutu haviharibu. Onde konorweng'ung inde kayaneng'ung iboe Cheptolel. Deposit your life in the house of God. Deposit your worries into Him. Father Alois aliweka hazina yake kwa Mungu. Wewe umeweka hazina yako wapi? Unapenda pesa? Unapenda chuki na uhasama? Unapenda raha zaidi kuliko amani? Padre Alois aliweka hazina yake kwa Mungu. Unajua, alipoitwa kuwa kasisi aliwacha wazazi wake kwanza kule Aldai, baadaye akaja hapa Lesos University kile kujepele kwa mtasimiti mbele ngele kimete ngorenya, yaani kigochi kabwatutik boisiet Cheptalel. He left his parents ili kutangaza Injili, na jinsi nilivyosema kwamba alifanya kazi kwa uaminifu, alipenda watu wengine walimchukia kama wale walimuua, aliwatembelea wagonjwa jinsi tulivyo. Alikuwa na urafiki mkubwa. Nilikuwa naambia kwamba hapo nyumbani kwao watoto wa area walikuwa wanakuwa na urafiki na watu wa Mungu, ili kwamba akisikia tu amekuja wanaingia. Nafikiri lakini hakuchoka, si alikuwa kazi yake, na hakusita kwenda milima, kupanda milima Kenya pale. Wakristo wa sehemu ile wanaumia sana. Mtoto Wakristo jamii Chesorot akimite Amwa kole kotebegei kole kolya asikebar padriat. Yekobar padri biikab Marakwet tugul. Melen Mshahara kirwoch olekiborto Patriot chebo Kerio Valley kele kiristosi kokwek kiristosi ak neboto ipko kityo kesabelchinaki emet bunu chito komie kibunu chito agenge keng'alale Marakwet kemwa boisioni Musa Marakwet tugul maboto ukimwachi ofisi Lokoende sindo koinyar ya watu wa Kerio Valley ni watu wachache waliohusika. Tusiseme ya kwamba ni watu wote, ni wachache. Kitu ambayo tungeomba tu, nafikiri tumezungumza, viongozi wamezungumza, najua serikali inafanya kazi na tunaomba iendelee kufanya kazi na ifanye haraka. Kuendelea huko wale motingenji ngati virus kele jam kitebe kamera la una wile kikas ngo kiger ngo amu maki nitai ak nekiker akokasa kosis komakararan. So hao wahalifu wajulikane, hao wahalifu ukutane na sheria. Mimi sitasema kwamba wauawe, mimi sitasema hivyo, lakini wapatikane na sheria ifanye kazi yake. Basi tusiruhusu watu wachache kuharibu jina ya Kerio Valley. Watoto Kerio Valley, Kerio Valley isiharibu jina ya watu wa Kerio Valley. Lakini hata hivyo, tunapomsindikisha huyu shujaa wetu, pokelewa kwa Mungu, anapokelewa kwa Mungu. Mtakatifu Injili ya Yohana imetuambia kwamba mioyo yenu isi amu koyachi Mungu kwa warakoza awayan cheptobero akoyana akane amu ngababa komiten korik chesere komechi ki ningero age tugul kemuch akawana kityo kwa baba yangu kuna makao mengi nimeandalia, na kila mmoja wetu hapa hivi ataingia pale. Tusiwe na wasiwasi. Waliomuua watamuua, lakini yeye ameingia kwa Mungu na anafurahi. Na inaonekana kama siku hii ya tatu, siku hii leo tarehe 3 mwezi wa 6 tunasherehekea siku ya watakatifu wa Uganda, Uganda Martyrs Day. Kule Uganda siku hii ni siku kubwa. Baadhi ya Wakristo wetu wameenda huko, wametuwakilisha. Tunaenda kuwakumbuka na kuwaheshimu hao waliouawa kwa sababu ya imani yao. Waliteswa, wakachomwa, lakini hawakukana na Kristo, hawakukana Kristo, wameendelea kuamini. Father Alois amechukua jina ya mojawapo ambaye anaitwa Alois Gonzaga, ambaye leo hii namuomba pia amwombee yeye, amwombee yeye aingie mbinguni.
Asamehe makosa aliyofanya kama mwanadamu na akubaliwe kule mbinguni. Ama kiwe chito nebo borto netindoi nekiya mising makar.